Siku 8 au siku 7 unaizungumziaje?
Siku 7 tuseme. Jana Ijumaa siku ya 7, leo siku ya 8.
Hmm?
Jana siku ya 7, leo siku ya 8.
Okay, nasema unazizungumziaje siku?
Ah, nasikia mwili wangu umeanza kuwa mwepesi. Alafu siku 3 za mwanzoni ilikuwa nikinywa ule uji, nikisha nani, nasikia kama mwili unachemka alafu unachoma choma, lakini kuanzia juzi, tuseme jana sana sana, nikinywa ile uji alafu baadaye nikija kunywa na chai na sweti na mwili nasikia kama unachoma choma, alafu baadaye inaisha.
Mm, mm,
Lakini kuanzia jana ndo imepungua, naweza kusikia tu chuchu kidogo basi.
mm,
Nikasema siwezi kupiga simu kwa leo, labda tu nini, sijui, sielewi. Na jana ndio nikasikia hali ya mafua mafua, lakini naona ni hali ya hewa, watu wengi wana mafua.
mm. Ukitizama huko ulipotoka katika harakati za kupambana na hili janga, umehangaika wapi na wapi na mafanikio yake yalikuwaje, na unalinganisha vipi na siku 7
Kwa huku kwenye tiba mbadala, sio mbali ya hospitali.
bali hospitali? Yaani ukichukua labda tiba mbadala ulizoenda, tiba za hospitali eh,
Hospitali. Kwa tiba za hospitali unaweza ukaenda unaambiwa vidudu yani vimelala vyote. Sasa mtu unashangaa, sasa kama vimelala ina maana hivi havifi, vimelala tu. Mtu akilala ana uwezo wa kuamka na kula tena, si amelala? Lakini sasa ukisema, ukiambiwa vimelala, sometimes unajua unachoka kumeza dawa, sio si unakaa mwezi, basi ukienda kupima unaambia he, vipi, mbona huyu dawa si unakemewa wewe, unaanza tena unakunywa, ukipima, hey, sasa hivi uko vizuri, vimelala.
mm, mm,
Sasa hivi vitu havifi mwilini, na ukikaa kwa muda unaambiwa vimekuwa viral load 20,000 sijui ngapi huko. Hasema vidudu hivi jamani.
mm,
Basi ndio hivyo. Huyo kwenye huku tiba mbadala ni mama tu mmoja wa huko Tunduru. Yeye alikuwa na dawa zake, tulikuwa tunafanya kama nyungu, tunajifukiza.
mm, mm, mm,
Wanakuambia ukifanya nyungu, jasho linavyotoka wale wadudu wanapungua.
mm, mm,
Kwa siku hizo za kwanza tulivyokuwa tumefanya, tulivyoenda hospitali kidogo vilipungua, lakini sio kuisha, sijui kama viliisha. Sasa vilipoambiwa vimelala na huku umetumia zile nyungu, tukasema sasa labda tumepona.
mm,
Maanake mwanangu naye ndo mbishi, tunaacha. Tunaambia mama tupumzike, haya tunapumzika. Tukienda hospitali tunaambiwa viral load imepanda, viko sijui ngapi. Yaani Mwenyezi Mungu akasema huyu Mungu jamani, hivi vitu mbona haviishi?
mm, mm,
Basi na yule mama ikabidi tuachane naye tena. Sisi tukawa tunaenda tunaambiana tu twende hospitali, tunameza dawa.
mm,
Kwa sababu wakati mwingine mpaka kooni koo linakataa, ukiweka tu mdomo chakula hakiwezi kukataa, lakini ukiweka zile zinakataa.
mm, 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 mm,
Yaani unajikuta zimefika hapa vimeganda, havitoki, mpaka labda utafute matunda ule nini, ndo baadaye unajisikia vizuri.
mm, mm,
Hii ndio hivyo, napambana hivyo hivyo.
mm. Napambana.
Mwanangu nilivyomwambia twende na huko, asema nenda wewe kwanza mama. Juzi ile Jumamosi, Jumapili, Ijumaa nilivyorudi, nikamwambia mwenzako alishatoka kuchukua mzigo wangu. Ah, mama kwanza wewe endelea kwanza. Nikamwambia lakini mwisho wa mwezi nikipata hela naenda kukulipia na wewe nani.
Mm. Halo? Mm. Naenda kumlipia naye.
Naenda kukulipia na wewe uanze, kwa sababu sasa hivi uko nyumbani au uko chuo, unaenda tu huko kufanya field na kurudi.
Mm. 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 Mm.
Kipindi hicho utumie, angalia, huwezi jua bwana Mwenyezi Mungu mkubwa, kila kitu kina mambo yake.
Mm.
Na wenyewe wanasema ni kukosa tu maarifa, mizizi na
Halo? Safi, nipe muda kidogo kama dakika 10. Mhm.
yake ndio natumiaga huo sana mizizi, tunakosa maarifa.
Mm.
Mizizi, matunda, majani ni dawa, twende tu tujaribu.
Mm.
Kwa sababu kuna kipindi fulani kuna dada mmoja yuko Kenya huko Yeye ameanzisha tu grupu la kula jinsi ya kula matunda na nini na nini. Tulifululiza tu, lakini sasa ina kosti. Kosti kwake inabidi vile vitu inabidi wewe na familia yako, yani kama mtu mmoja wawili mnaweza. Lakini ukishakuwa na familia kubwa huwezi. Tukawa tunakula yale, yani kama mchicha una blend, unachanganya changanya na matunda unakula. Unakuwa, lakini sasa ukienda unaambiwa bado viral load zipo, vimelala. Cheke dokta, yani tunaumia. Wewe fikiria tangu 2007. Yaani mwanangu hajaanza form 1. Yaani anafaulu kwa akili zake tu. Kila mwezi ni hospitali. Na siku nyingine mpaka nasikia, afu kipindi cha leo mama nakipenda. Naambia sasa tafanyaje, leo ndio siku ya kwenda hospitali, lazima twende. Na kasoma tu shule za kasoma Mbagala, Mzasa shule ya msingi. Akaja hapo Jamhuri shule ya sekondari. Akaenda zake Mbweni Teta shule ya sekondari. Nikashukuru Mungu kwamba anapangiwa Dar es Salaam. Hii ya Mzumbe nilimwambia usiombe huko, omba tu UD na nini. Akasema mimi nishachoka kusoma Dar es Salaam. Nitapambana na hali yangu huko kunakokwenda. Kwa hiyo sasa kibarua kwamba akiwa shule anapopangiwa tarehe yake lazima aje. Kwa hiyo namtumia nauli, anakuja anachukua dawa anaondoka nazo. Sasa huko ndo mapambano, akija huko anagomewa, siku nyingine hali yuko mwenyewe tu, hakuna mtu anayemuumiza. Sasa akija, wewe mtoto wewe huko mpaka huko chuo sasa hivi maisha yako unajua, kwa nini ule umezi dawa si chakula lishe yenyewe ndogo. Wewe hapana, ni mtihani ya Mwenyezi Mungu mwenyewe.
Mtihani mkubwa sana.
Mtihani. Basi ndio hivyo hivyo anapambana. Sasa hivi ndio yuko mwaka wa 3. Kuna kipindi aliumwa kule kule. Akatoka mpaka alipofikia likizo akarudi. Kurudi huku ndo akirudi sasa ndo tupambane hapo lishe, tusage majani, tusage matunda. Sio kama hivyo ni vitu vibaya, ni vizuri kwa sababu ni moja ya
Chakula.
Matango, majuisi ya ukwaju nini, yani kila dakika umuhimiza. Akaniambia, yanachosha haya majuisi. Naambia hapana, usichoke, ndio chakula hicho. Mwili nao unahitaji chakula kwa sababu kuna vitu vinatupunguzia hizi lishe. Kwa hiyo ndio maana inabidi tule tu. Basi akisimamia akiondoka shule hivyo hivyo. Sasa hivi yupo, ndio yuko field.
Ya, yuko field.
Kaambia mama wewe kunywa wewe kwanza. Ila ile ya asubuhi ile chai ile. Naambia hii chai nitakunywa. Nikamuuliza unajisikiaje? Akasema ukinywa mwili unachangamka. Ila hii miguu huko. Naona kwa sababu ya hizi dawa humu. Nakuaga na ganzi. Lakini naona sasa hivi imeanza kupungua. Yaani ilikuwa nikikanyaga maji navuta inafanya yui. Yaani sasa sijui ilikuwaje, sasa sijui ndio sumu ilishakuwa imekolea. Lakini sasa hivi kwa hii wiki moja nashukuru Mungu imepungua.
Imepungua.
Imepungua, sio kama imepona. Naisikia tu nani kwa mbali, lakini inapungua. Na imani tu kadri nitakavyokuwa naendelea
Kutakuwa itakaa sawa.
Ndio maana hata siku hizi sikusema, nisema miguu inaniuma, lakini kasema kwa vile nishapewa hizi dawa, ngoja nianze na hizi dawa. Kama itakuwa bado iko hivyo hivyo, nitakwambia. Lakini nimeona kuna unafuu fulani. Kweli ni ngumu sana. Sasa akiwa shule anakuambia, mama tabu kweli wakatakunya. Siku nyingine wa marafiki zako wamekuja. Sasa yeye ni anapenda sana charming. Chumba changu mimi mama kinajaa muda wote. Sasa sinywi dawa kwa wakati. Kama natakiwa nimeze saa 2 nakaa muda wengine mpaka saa 4, wenzangu bado wapo. Au nisubirie mwenzangu alale ndio ni nani maji yangu yako kwenye chupa nijifanye kama nakunywa maji ndio nakunywa dawa. Naambia sasa utafanyaje? Ndio hivyo hivyo. Jitahidi tu usiache kabisa. Kwa sababu tujue, lakini Mungu tu ataleta rehema zake.
Mimi naamini Jumamosi nyingine tunaweza tukapata negative.
Kweli.
Kwa hiyo bado asilimia chache, sio mstari nusu umekatika, na mpaka kujijenga umechukua dakika nyingi.
Aha.
Kwa hiyo tuombe Mungu utumie dawa ya moto na kwa wakati.
Ndio.
Naamini wiki nyingine.
Mpaka hapa nimechukua, maana nilikuwa sijui nitakuta wateja wangapi.
Leo sikukuu.